Na hiyo mashekhe wangu, tushirikiane na familia zetu katika hii manhaji. Wake zetu, watoto wetu tushirikiane nao katika hii manhaji, hii kheri. Kama utakuwa unatoa, shirikiana na familia yako. Kama utakuwa unatoa, shirikiana na familia. Kama utakuwa katika hii manhaji ambayo wewe mwenyewe umeipenda, shirikiana na familia. Ahyana hata hawa watoto tuje nao darasa, tuwashike kabisa, ukae naye pembeni mtoto kabisa, mtoto wako wa kiume umweke hapa pembeni, na mtoto wa kike darasa aende na mama yake au mama yake amsomeshe nyumbani, ukae naye hapa asikilize darasa. Kile unachokiitakidi wewe na yeye akiitakidi. Kama wewe unafanya khidma ya msikiti na yeye aifanye. Kama unalipa imamu, unamlipa nani ustadhi wa madrasa, unamlipa shekhe, unatoa kheri mbalimbali, na yeye mwenyewe ajue kwamba nikirithi mali ya baba kuna masuhulia nitayapata aliyokuwa anasimamia baba. Tushirikiane nao, kuna faida kubwa. Miongoni mwa faida zake kwamba utakuwa naye peponi. Walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, na wale ambao wameamini na wakawa wameshirikiana na watu wao katika imani, tutawakutanisha wao na familia zao. Yaani mtakutana, mtakuwa pamoja peponi. Lakini kila mmoja asidhanie kwamba labda tutapunguza, kwamba labda mtakuwa labda thawabu zako zitapunguzwa au kadha. Hapana, yeye mtoto wako atakuwa na thawabu zake na wewe utakuwa na thawabu zako. Yaani hakuna yeyote ambaye labda atachukua thawabu za mwenzake, au labda kwamba baba alitakiwa kuwa pepo ya juu kwa kuwa atashikiana na mtoto wake watakutanishwa kwamba awe na thawabu ya chini ili kubalance. Hapana, utakuwa na pepo yako na mtoto wako atakuwa na pepo yake. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mmoja alichokivuna na alichokichuma ameweka rehani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameweka kwenye akaunti yake huko kwa Allah atalikuta. Sasa hilo jambo tulifanye hilo, tuwe nao, tusiwaogopeshe dunia watoto. Naona kuna mmoja katika muluku, nadhani ilikuwa ni katika ima huwa anataja nadhani Hisham ibn Abd al-Malik, nadhani atakuwa ni Hisham ibn Abd al-Malik, lakini almuhimu katika wale watawala wa Bani Umayya, mmoja wao inasemekana aliwaachia watoto wake mali nyingi nyingi mno. Watoto aliwaachia mali nyingi, lakini hawakuachia ile dini kwamba watasimamia zile mali kwa lengo la dini. Watoto baadaye zile mali walizitumia zikaisha, wakawa wanaonekana msikitini pale mlangoni wanaomba sadaqa fi sabilillah, sadaqa fi sabilillah. Yani yeye ndio fi sabilillah, tumbo lake ndio fi sabilillah. Yani anaomba sadaqa ale, alafu yeye mwenyewe ndio fi sabilillah, wanaomba milangoni pale msikitini. Lakini Umar ibn Abdul Aziz wakati anakufa hakuachia watoto wake kitu chochote. Lam yatruk lahum shay'a, hakuachia chochote. Yani hatusemi kwamba watoto siwaachie chochote. Kama kipo cha kuachia uachie, lakini uachie pia misingi ya kuitumia vizuri. Umar ibn Abdul Aziz anakufa hajawaachia chochote. Watu wanamuuliza kwamba mbona hujawaachia watoto wako chochote? Akasema nimewachia Allah na mtume wake alayhi salatu wasalam. Lakini baada ya muda, baada ya kufa Umar ibn Abdul Aziz, walionekana watoto wake wanangamia, wana farasi, wa hum yadhhabuna ila al-jihad fi sabilillah. Hakuachia chochote, lakini wao akawaachia dini, wanaonekana ndio kupigana jihad fi sabilillah. Lakini hawa Hisham ibn Abdul Malik walionekana wakiwa wapi? Wakiwa milangoni, wanafanyaje? Wanaomba. Tumeelewana ya mashaikh. Kwa lazima hawa watoto tuwakazie ahyana wawe na hii dini ambayo tuko nayo, hii manhaji, wasije wakawa ashabul janna. Katika suratul Qalam, ashabul janna baba yao alikuwa anatoa, baba yao mzazi alikuwa anatoa, alikuwa ni mkulima, anaenda kulima. Siku ya mavuno anawaita maskini waenda kuchukua haki yao ya zaka. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, wapeni zaka yao maskini siku ya kuvuna. Kwa hiyo wanawapitia maskini wote, jamani, kesho ni siku ya mavuno. Wale maskini wanaenda wanasaidiana, wanavuna, maskini wanachukua haki yao wanaondoka, na hao wanachukua mavuno yao wanaondoka. Baba yao baada ya kufa ilikuwaje, mashaka wangu? Wakaitana kwa siri, hamna kuingia maskini, kwa maana baba alikuwa anapoteza mali. Hakuna kuingia maskini wakati wa kuvuna. Bwana bwana, mmoja wao au satuhum, bwana hapana, unajua kadha na kadha, twende nao, unajua baba. Wakamzidi nguvu, wakamzidi nguvu ya shekhe.
Mwishoni wakaenda wakaamka mapema mapema kabla maskini hawajaamka. Wanafika sehemu ya kulima, wanakuta shamba lishaunguzwa, Allah shalitumia majeshi, hakuna chochote. Wanasema tumepotea au vipi yani? Yule akamwambia kwa kukumbusha, qala alam aqul lakum laula tusabbihun, semeni la subhanaka la ilaha illa anta inni kuntu minadh dhalimin, fanyeni tasbih, ombeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaanza kuomba msamaha. Sasa lau kama watoto hawajawatia msingi kweli, mali utaziacha, naona utasimamia masjid, lakini ukishangatuka kwenye msikiti ndio umekufa, unakuta watoto hakuna mtoto yoyote ambaye ana hamu ya kuswalia hata kwenye msikiti uliokuwa unaswalia. Anaogopa imam masjid asije akamkumbusha kwamba bwana baba yako hapa alikuwa ndiye aliyekuwa analipa nani hapa madrasa ilikuwa inasimamiwa na mzee wako, hapa kadha alikuwa anaisimamia mzee wako. Sasa vipi mko wapi wakati mali amekuachia ni baba yenu ndio kaondoka? Sawa. Ah, bwana baba alikuwa anapoteza mali, anaogopa hata imamu wa msikiti asimuone. Unaona hapo? Sasa huu ni mfano kwa watu ambao wameachiwa mirathi. Sasa sikwambii wale ambao hajaachiwa mirathi ni mali yake, akawa kama vile Qarun. Qarun yeye alipopata mali akaona kwamba yeye tu ndo anataka apewe tu peke yake. Akasema inama utituhu ala ilmin indi, kwamba mimi hii mali nimepewa kwa sababu ya elimu yangu, elimu yangu ndio sababu ya kupata mali. Akamsahau nani? Almusabbib almun'im, Allah tabarak wa taala, aliyemneemesha ile mali, kwamba watu wengine hawa na haya mambo yako sasa hivi. Yani yule maskini ni yule ambaye hawezi kupambana. Ah, wewe bwana kaza unauza machungwa, huyo sio mpambanaji bwana, hana akili ya kutafuta. Yaani anamsahau kabisa, anamsahau Allah. Huyu hana akili ya kupata hela, hana akili hiyo. Tafuteni hela bwana, tafuteni hela. Vipi tunatafuta, kwani tumelala? Lakini mtu anasahau kwamba kuna almun'im almusabbib ambaye ni Allah, yule aliyesababisha apata, anamsahau. Anasema kama Qarun. Qarun ambaye alikuwa ni min qaumi Musa, fabagha alaihim, aliwafanyia baghi, akawaasi watu wa Musa. Sasa inakuja hilo, anaona mali kaipata kwa sababu ya elimu yake, au inama utituhu ala sharafin, kama ilikuwa moja katika tafsiri za ahlul ilm, kwamba mimi kwa sababu ni mtukufu sitakiwi kuwa maskini mimi. Sasa Sheikh, unakuta kwamba sasa inakuwa hilo kwamba unaona kwamba wewe sasa unatakiwa uwe tajiri, na watoto wako wakija wakarithi mali wanasema kwamba warithnahu kabiran an kabir, hii mali sisi zinatoka ubabuni huko, kwa sisi hatutakiwi kuwa maskini. Wanaona wale maskini kama vile sasa hao ndio wanatakiwa kuwa maskini. Kitu gani kimemtokea Qarun? Fakhasafna bihi wa bimalihi al-ardh, Allah akamdidimiza yeye na mali zake, na ile mali ilikuwa nyingi, zile funguo zake walikuwa wanazibeba vidume, miamba, vijana ambao walikuwa na nguvu ndio walikuwa wanabeba funguo, zilikuwa ni nyingi funguo za yale magodauni na maofisi wa maila zalika, zinabebwa na vijana, hizo funguo za mali za Firaun. Au unakuwa kama yule sahibul janna katika sura Al-Kahf, akapewa mali akaona mpaka kiyama kitosimama, wama adhunnu sa'ata qa'ima, naona kama kiyama kitosimama. Bali akasema lau tujalie kiyama hata kama kikisimama, mimi siwezi kuwa maskini akhira, hizi mali hizi nitazikuta akhira. Tumeelewana hapo? Yani jalia kiyama kisimame, wala iruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, kwamba tujalie. Maana hii lamu hii kuna mambo yameondolewa hapa tena, kwa kuwa wallahi jalia kiyama kinasimama, basi hizi kheri za duniani nitazikuta akhira zime. Wewe utaendelea kuwa maskini wewe, hata akhira utakuwa, yani yeye anaona kuwa ukiwa tajiri duniani na huko akhira utakuwa nini? Unaona, huyu akamwambia bwana vipi, akafarta billadhi khalaqaka min turabi thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, unamkufuru yule ambaye amekuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, alipokwenda kwenye mali yake, kwenye kilimo, kwenye bustani yake na shamba lake, alikutaje? Anakuta shamba kabisa hilo, Allah shatuma wanajeshi, shamba lishakwisha, lishaungua,